Na bila shaka ni jambo la busara zaidi. Tukisonga mbele ni kwamba utafiti uliofanywa na shirika la kukabiliana na uraibu wa pombe na mihadarati NACADA umedokeza kuwa eneo la magharibi mwa Kenya linaongoza katika uraibu huo kwa asilimia 23. Meneja wa shirika la NACADA katika eneo la magharibi, Sara Koskei, amesema eneo hilo linaongoza kwenye utafiti uliofanywa katika maeneo manane, na sasa amewataka magavana wa kaunti zilizoko eneo la magharibi kuwekeza zaidi kwenye kampeni za kukabiliana na uraibu wa mihadarati na pombe. Akiongea wakati wa maadhimisho ya siku ya kimataifa kuhusu uraibu wa vileo katika shule ya msingi ya Malaba, naibu kamishna wa kaunti ndogo ya Amagoro Titus Kiptoo alisema afisi yake imekuwa ikiharibu lita 5,000 za pombe haramu kila siku katika eneo la Teso Kaskazini.
When it comes to traditional brew, we are number one in Kenya. So we are picking all the cups for alcohol, whichever nature. Our leaders from the county are here. And I'm hoping we will put our heads together and change the story.
Utalii umeimarika kwa kasi katika mji wa anga za juu huku utamaduni wa mapenzi ya anga za juu ukishamiri. Maelezo zaidi katika makala yetu kuhusu Ifahamu China.
Mambo na karibu katika kipindi cha Ifahamu China. Mimi ni Zakia Peng. Kutokana na kurushwa kwa mafanikio kwa chombo cha anga za juu cha Shenzhou nambari 18 na kurejea duniani kwa wanaanga wa chombo cha Shenzhou nambari 17, utamaduni wa anga za juu nchini China umepata umaarufu katika utalii kwenye mji wa anga za juu wa Dongfeng kaskazini mwa China, ambako ni eneo la mwanzo kabisa la kurusha vyombo vya anga za juu lililowekewa vifaa vya kisasa. Watalii kutoka katikati na mashariki mwa mkoa wa Mongolia ya ndani na Beijing wanakwenda kwa wingi katika mji huu wa anga za juu ulioko katika mpaka kati ya mji wa Jiuquan mkoani Gansu kaskazini magharibi mwa China na mji wa Erjing Banner mkoani Mongolia ya ndani, ambao ni pamoja na kituo maarufu cha kurushia satelaiti cha Jiuquan. Kwa mujibu wa Meng Qingguo, naibu mkuu wa kituo cha treni cha Erjing Banner, idadi ya abiria katika kituo hicho kinatarajiwa kuongezeka kwa zaidi ya asilimia 40 kuliko kawaida, huku zaidi ya asilimia 70 ya abiria wakielekea katika mji wa anga za juu wa Dongfeng ili kupata uzoefu wa moja kwa moja wa utamaduni wa anga za juu katika vivutio muhimu kama eneo la kurushia vyombo vya anga za juu na ukumbi wa maonyesho ya historia ya kituo hicho. Watalii wanapata uzoefu wa karibu na utamaduni wa anga za juu kwa kupiga picha na kujifunza historia ya kituo hicho.